Maandalizi ya sherehe ya Noel na ya mwisho wa mwaka wa 2021 inaendelea katika hali ya kibaridi katika jimbo la Kivu ya Kusini, utofauti na miaka zilizopita. Katika soko na duka mbalimbali wateja hawaonekane kuwa wengi. Hiyo iliweza kutambuliwa siku ya pili tarehe 21 mwezi wa Disemba mwaka huu. Wachuuzi waliokutana na ripota wenu walisema ya kuwa tayari wameshusha bei ya vifaa, lakini wateja hawaonekane kuwa wengi.
Fabie tuachie tuuzishe, lakini sasa huku bebiko ng'ambo huku abiko nauzisha, bebiko kule bebiko uzisha. Tuba vraiment tusaidie tuende shiwote. Nasema batie mistari mbili, moya tuko na ushishi kule ng'ambo, huku hatuko na ushisha na tueneane.
Mbili ya kule na huku. Soko ko mzuri baba, lakini hatuna njo mafasi. Kwa walitupatia kwa kidogo sana na watu biko bamingi, hatuene. Bapolisi biko wanafaa wakitukuta mbalabala wanatuzibula.
Uzisha carte SIM ya Orange na Airtel.
Tuko netarisha vyetu, tuko nauzisha na walikuwa washatufungia na lakini hawatufungie tena, tulienda ita maire de la ville akatufungulia soko.
Tunafanya swap direct ya Airtel. Karibu. Tunafanya swap direct ya Airtel. Tunafanya
Unasema kuvuka mbalabala tu njo mbaya, me katikati ya balabala hapana.
Airtel Money. Karibu. Vodacom tunauzisha carte SIM ya Orange.
Walio wengi ambao waliweza kukutana na ripota wenu waliweza kusema ya kuwa siku kwa siku wanakuwa wakiona wateja wanaonekana kuwa wengi katika soko tu ya kununua chakula. Kuhusu jambo hilo, watazamaji wa mambo wanasema ya kuwa hali hiyo inatokana na ukosefu wa pesa unaoripotiwa siku hizi hapa mjini Bukavu, na wazazi wa pato ndogo wanaopata pesa kidogo wanasema wanakuwa wakiyakusanya ili mwisho wa mwezi huu walipe masomo kwa ajili ya watoto wao wanaosomea katika masomo mbalimbali hapa tu mjini Bukavu.